Unasema unaishi Ushirombo.
Eh, Ushirombo.
Ushirombo sikaribia na Nyakanazi.
Kabla hujafika Nyakanazi.
Kabla hujafika Nyakanazi.
Kutoka Kahama nafuata
Kahama unafanya Masumbwe.
Inafuata nani Ushirombo, unafuata Runzewe.
Runzewe.
Eh,
Okay.
Nilikuwa nafuatilia sasa kukosa wakati mwingine kupa sana Kigoma napita maeneo
Lakini napitaga sana, napumzikaga Nyakanazi pale.
Nyakanazi.
Hata sasa hivi nitapita. Nitapumzika Nyakanazi.
Ah,
Waweka Nyakanazi kama nusu saa hivi au saa nzima pale, alafu ndo napanda Kahama.
Maziwa mengi sana pale Nyakanazi.
Mm?
Nasema Nyakanazi maziwa mengi sana.
Nyakanazi nilikuwa nimeanza kuijua tokea na nyumba moja pale, pote ulikuwa pori.
Hivi nyumbani ni Kigoma manake. Hili jina la Msigwa hilo asili najua ni Njombe Njombe Iringa hiyo.
Watu wamekariri hivyo, lakini mimi sio mtu wa huko. Sema mwenzangu ndio mtu wa Iringa.
Ah. Yaani ukienda kwanza Njombe unasema Msigwa, wanaanza kuambia Kamwene.
Kamwene.
Hata sema Mwidile sio Mwidile. Hawezi kusema huko.
Ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
Huu kama wa tisa.
Wa tisa.
2016.
2016. Karanga umezichoka?
Sichoka kabisa. Yaani hata leo sizigusi kabisa.
Hmm?
Hata leo niachane nazo kabisa kuanzia leo yani. Nijikomiti tu huko. Sababu tushakalilishwa karanga kwamba hivyo hivyo lakini.
Lakini karanga si za bure huku, si hela.
Ah, wewe.
Karanga pale unapata bure.
Ile fedhea unayoipata huko kabisa.
Ile fedhea.
Ah, fedhea hapana. Kubwa sana.
Lakini kinachonikera wale wenzetu wale, zile lugha zao zile lugha zinawakera watu wengi, basi hawana namna.
Yaani washangaa mbona watu wanakuwa na kasi. Ile siku moja unapigiwa simu. Hivi kama sasa nishapigiwa simu nyingi sana.
Nishapigiwa simu.
Lakini mimi naogopa siendi. Pigiwa simu toka natoka mbea mimi sasa nimechoka na TR-MSIGWA. Tulikutana mbele ya safari nimetoka juzi. Ikabidi nikampitia mwanangu pia kwa yuko shule. Nikamwambia hebu njoo twende sehemu. Nikamwambia nikupokee Iringa. Kwa hiyo tukatoka Iringa jana, usafiri kwa changamoto kweli kweli jana.
Usafiri?
Eh. Tiketi mpaka leo zimejaa. Alafu nikaa nasema nilipiga simu kweli ambaye tarehe 1. Sasa tarehe na hayupo.
Na mwezi wa 12 watu wanaendaenda sana makwao.
Eh.
Kidogo inakuwa changamoto.
Kwa ikabidi sasa tupande, tapanda lori tukapata ka private car tukabanana katuacha Morogoro. Morogoro tukadandia tena nyingine. Tumeingia saa 10 hapa.
Ah, saa 10 ya usiku.
Eh. Fika saa 10 ndio tukatafuta pikipiki. Nilikuwa nakumbuka tu Magomeni Mapipa. Ila sasa sehemu sijui. Sasa nimezunguka huko, anambia basi mfanye geti jekundu muuliza hapo. Ndio nikafanikiwa.